Uliye kwenye imani, simama sana kwenye imani yako. Simama sana kwenye imani yako. Prophet Nyundo nikizungumza na wewe. Nimeona madhara makubwa sana mtu ukitoka nje ya imani. Ulikuwa ndani ya imani, ghafla ukatoka kwenye imani, ukawa unafanya maisha, ukawa unaishi yale maisha ya zamani. Ni changamoto sana, pia ni kipengele kikubwa ambacho kinatokea kwenye maisha ya mtu. Nimewaona watu wengi ambao walikuwa wapo kwenye imani, baadaye wakatoka ndani ya imani. Maisha yao yaliharibika sana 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 sana. Walijikuta sasa wanaishi kama kwenye laana, wanapita kwenye mapito ya laana, na walijikuta wapo kwenye changamoto kubwa sana sana sana. Sasa Biblia inasema nini? Biblia inazungumza kwamba pepo atokapo kwa mtu, kama pepo alikuwa kama 500,000 mfano, pepo alikuwa 500,000 wakakuachia, yani pepo alikuwa 500,000 au 5,000, tuweke 5,000, tuweke mfano la 5,000. Pepo alikuwa 5,000 alafu wakatoka ndani yako. Wakati unafanyiwa maombi, unafunguliwa maombi yale yakafanya jambo, mapepo yakaondoka, mapepo 5,000 yakatoka ndani yako. Sasa jambo linalokuja kutokea ni hili: wewe unapoacha imani, manake yale mapepo 5,000 Biblia inasema yanarudi mara 7. Manake yanakuwa unakipiga hapo hesabu inakuja 30,000 na kitu hivi, kwamba 5,000 mara 7 inakuja mapepo mengi sana yanarudi ndani yako. Ufuatilia mtu yoyote aliyekuwa ni mtu mwenye kumcha Mungu, alikuwa ameokoka, alikuwa anamtumikia Mungu, ghafla akaacha imani. Akaacha imani, akaanza kuifuata dunia na mambo yake, akaanza kufanya mambo ya ulimwengu. Ona uharibifu unaotokea mkubwa sana. Sasa Prophet Nyundo ninakusaidia kwa kupata elimu hii. Ulio kwenye imani, simama kweli kweli kwenye imani, kwa sababu umejeruhi vitu vya shetani, umemletea hasara shetani, umeleta madhara makubwa kwa shetani. Hasa usizani kwamba ukitoka kwenye imani utakuwa salama. Nimeona watoto wangu, watu ambao ndio na Mungu amenipa kwenye mikono yangu wapite, walipoacha imani mambo yao yaliharibika sana. Uchumi, ndoa, watoto, kila kitu kilivamiwa na wakajikuta tayari wapo kwenye laana kama mikosi au wamelaaniwa. Sio, ni kwamba pepo atokapo kwa mtu kama walikuwa ni 5,000, maanake wakirudi wanakuja unajiminus pale, unazidisha mara 7. Wewe unakuja kuelewa kwamba au pepo 30,000 na kitu wanaingia ndani yako. Wewe unafikiria utakuwa ni mtu wa kawaida? Hautaweza kuwa mtu wa kawaida, hali yako itakuwa mbaya sana, na unaweza ukajikuta ulikuwa una mapepo ya kuua, unaanza kuua. Ulikuwa una mapepo ya kubaka, unashangaa mapepo ya kubaka yamekuvamia. Lakini pia unaweza ukajikuta ulikuwa mzinzi, sasa ule uzinzi unakuja unajidouble double double, yani unakuja furu, yani ni mara zaidi. Hali yako itakuwa ni mbaya sana. Chukua ushauri huu. Mungu akubariki. God bless you. I love you so much. Prophet Nyundo nikiwa nazungumza na wewe, nikasikia kukushauri haya, kukufundisha haya kwa ajili ya mwili wa Kristo Yesu. Lakini pia unasikia kusapoti kwa namna ya sadaka yako, unaruhusiwa kupitia namba hizi 0756 56 8003. Prophet Nyundo hapo tunakubariki, na wewe ni wa thamani sana, wewe ni mtu bora sana, lakini usijikatie tamaa, lakini songa mbele. Watu wengi waliokata tamaa walipata madhara makubwa sana, na kuombea isiwe wewe kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Amen.